Bora. Yaani ukitaka kuonekana mbabe kiroho, ukiangalia nyuma namna hii, wako watoto ambao umewalea, wako watoto ambao umewahubiria wameokoka, wako watoto ambao wengine walikuwa na taabu na shida, ukawaendea wakati wa shida zao, ukafuta machozi yao, wakamwona Mungu kupitia maisha yako. Haleluya, come on. Yaani kuna raha mtu anaona muujiza, alafu wewe ndio chanzo cha muujiza wake. Sema amina, haleluya. Nakumbuka baba mmoja ameita watu kuombewa. Si amepita dada mmoja alikuwa dada yetu wa kazi. Amefika pale mbele. Yule mtumishi akaanza kusikiliza shida za watu waliokuja kuombewa. Alipomuuliza dada huyu, anamuuliza dada, una shida gani? Oh, mimi namuomba Mungu anipe 100,000 nikafungue cherehani. Akaambia wewe milango imejibiwa. Imejibiwa. Akamwambia mke, mama na nini? Huyu dada 100,000 kwa ajili ya cherehani. Wewe huna haja ya kuombewa, kakae. Sema amina kama. Kuna wakati Mungu anataka wewe uwe majibu kwa mtu mmoja. Asante, nimekutana na malaika amenijibu. Mungu amejibu maombi yangu kupitia mtu fulani. Ukifanya namna hiyo, unafanya Mungu, unafanya mmoja kati ya wadogo hawa wafurahi, unafanya mbingu zifurahi kwa ajili yako. My Lord, my God. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie, tufahamu namna ya kusukuma miujiza yetu, tufahamu namna ya kufanya vile tunavyovitamani vitokee katika mazingira yetu ya kawaida. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya. Sema watoto tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa.
Watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya
Nakwambia kweli, ndio shida hiyo. Watu wengi wamebaki wanahangahanga, wamebaki wanasumbuka, wanabaki wanalia, hawaoni milango ya kutokea, kwa sababu Mungu ameshakamilisha kila kitu. Ni wewe tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Nakula siku zote tu. Unaokoka wewe? Hao walokole wetu wana kina kimetule ule. Tulishafundishwa. Kama ufungi haujaokoka. Nakwambia kweli. Ijumaa ya juzi wakati tunajiandaa kuja huku tulikuwa na maombi ya tatu kavu. Tunaondoka nyumbani, tunaenda mahali tunajifungia kwa ajili ya kumuomba Mungu. Tumefika hapa tunaomba. Dada mmoja yeye alikuwa hajawahi kufunga. Na kwa sababu sisi watu tunafanyaga huduma pia za mitandaoni, akavutiwa tunamtangaza kwamba tunaenda kujifungia mahali kwa ajili ya kuomba. Amekuja anashuhudia, anasema mtumishi wa Mungu, nina vidonda vya tumbo, lakini hivyo hivyo mimi nataka niende nikafunge. Tukaondoka naye, tumefika pale kwa maombi, tunaanza kuomba Mungu. Sasa tumefika siku ya kwanza, anajaribu kuitafuta tafuta ili avisikie, maana si akichelewa kula tu saa 6, akichelewa tu saa 6 tu vinaanza kuchoma choma. Anavitafuta siku ya kwanza masaa 24 anatafuta hakuna. Siku ya pili 48 hakuna, mpaka tunamaliza siku ya tatu anaondoka hana vidonda vya tumbo. Na kwa kweli kuna mambo mengine unayoyapaka mafuta ndio yanaendelea kukaa. Unapaka mafuta, nini? Vidonda vya tumbo, hata maharage sili, Pepsi sinywi. Vitakuwa. Si umekubali? Maana Biblia inasema kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Ziko hali kwenye maisha yako lazima uzikatae. Na ukisha zikataa ukaomba msaada wa Mungu kusaidie, ndipo utaweza kwenda mbali. Lakini kama utakuwa umezikubali hizo hali zako ulizo nazo ukazikubali, utaendelea kubaki hapo. Utaendelea kubaki hapo. Maana Mungu hajatuumbia roho ya hofu, roho ya kuogopa. Hajatupa roho ya hofu. Yeye ametupa roho ya ujasiri kama. Anataka tu watu wa kuthubutu, watu wa kupambana, watu wa kuhakikisha tunamzalia Mungu matunda. Ndicho kitu Mungu anataka kione kwetu. Sema amen, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakwambia ukweli, mimi ninaamini kabisa ukitimiza wajibu wako, Mungu yeye hayuko tayari kudaiwa. Ameruhusu tumkopeshe, lakini nachofahamu Mungu hayuko tayari kudaiwa. Hayuko tayari kudaiwa. Lakini unamkopesha nini? Nini unawekeza kwa Mungu? Njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, ingieni katika ufalme mliowekewa tayari na Baba yangu. Maana nalipokuwa na njaa mkanilisha, nalipokuwa uchi Mkanivika, na nilipokuwa kifungoni mkaja kunitazama, na nilipokuwa mgonjwa mkanijia. Wagonjwa wako kibao makandana, mpaka umo ndugu yako ndio uende kumwona. Wafungwa wako kibao magereza, mpaka afungwe mwanao ndio uende kumwona. Alafu nakazana, maombi yako hayajibiwi, utakaa hivyo hivyo, maana mpaka tuone namba, tuone matunda kama ndipo maombi yako yaweze kujibiwa. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu atusaidie. Inuka, nenda kaitende shughuli hii, nenda kaifanye. Mashule kibao tu hapa, watoto wanaimba tu, vipindi vya dini vinapita. Wapendwa, tuko hapa, hamna watoto, hamna wa kuwafundisha, wanaanza kushikana nota kwenye kipindi cha dini. Wewe huna time,